Alipoingia Mwalimu Kato hakuamini macho yake. Akakuta chumba kiko tupu, chini kumetandikwa kitambaa cheupe, halafu juu ya kile kitambaa amelala paka mweusi. Kato akajiuliza, huyu ndiye niliambiwa nifanye naye tendo la ndoa? Wakati Mwalimu Kato anaendelea kujiuliza, yule paka akainuka, akavimbisha shingo huku analia kwa sauti ya ukali, halafu anamuangalia Mwalimu Kato. Mwalimu Kato akajiuliza, kama ndiyo huyu nafanya naye vipi tendo la ndoa? Mwalimu Kato akalazimika kutoka nje, akapiga hatua mpaka alipo Mzee Gadi. Mzee Gadi kwa mshangao akamuuliza, umeshamaliza? Mwalimu Kato akamwambia, sijakuta mtu, nimekuta ndani kuna paka mweusi tu. Mzee Gadi akamwambia, ndiyo huyo, rudi haraka ukafanye naye tendo kabla hayajawa matatizo mengine. Kato kwa kusuasua akawa anapiga hatua kusogea, kusogelea mlango wa kile kichumba cheupe. Chichi akamwambia, jua likizama nitaungua, watanichoma kweli mpaka waniue, nisaidie Kato. Kato kwa tabu akaingia ndani ya kile kichumba. Alipoingia akamuona yule paka amelala kwenye kitambaa cheupe alipokuwa amelala. Kato akawa amesimama anamuangalia yule paka, akawa anajiuliza anamuanzaje yule paka. Wakati anaendelea kujiuliza, yule paka akainuka, akajaa shingo, akafura, akawa analia huku anamuangalia Mwalimu Kato usoni. Mwalimu Kato akawa anamuangalia huku akijiuliza, huyu paka anataka kufanya nini? Paka akawa anaendelea kulia huku anapiga hatua kumfuata Mwalimu Kato. Mwalimu Kato naye akawa anapiga hatua kurudi nyuma. Akarudi mpaka akaufikia ukuta, akauegemea. Paka akawa anaendelea kuja huku analia. Mwalimu Kato akawa anapiga hatua kutembea kukizunguka kile kijumba huku ameuegemea ukuta. Yaani akawa anatembea na ukuta. Baada ya hatua kadhaa, paka akamrukia Mwalimu Kato. Mwalimu Kato akamzuia kwa mikono yake na kumtupa chini. Paka akawa amemkwangua Mwalimu Kato mikononi na kucha zake. Mwalimu Kato akaangalia michuno aliyoipata kwa kukwanguliwa na paka. Paka akabadilisha mlio, halafu akazidi kufura huku akimwangalia Mwalimu Kato. Mlio mpya wa paka ukamshtua Mwalimu Kato. Mwalimu akaangalia kushoto na kulia, hakuna kitu, ni kitambaa cheupe pale sakafuni ndicho kitu pekee anachokiona. Ukiacha kitambaa cheupe ni yeye na paka basi, hakuna kitu kingine anachoweza kutumia kujitetea. Mwalimu Kato akajiweka sawa, tayari kwa mapambano. Paka anapiga hatua kumsogelea Mwalimu Kato. Mwalimu Kato akawa amesimama anamwangalia yule paka kwa umakini mkubwa. Paka akaruka ukutani, akadunda na kumrukia Mwalimu Kato shingoni, akamkwangua kwa kucha. Mwalimu Kato akapata hasira baada ya kusikia maumivu ya kucha za paka. Mwalimu Kato akapiga hatua kumsogelea paka. Paka naye akapiga hatua kutembea kuelekea upande wa kushoto kama anayemkwepa Mwalimu Kato, huku akiwa amefura analia kwa sauti nzito inayotaka kufanana na ya mtoto mchanga. Kato anapiga hatua kumsogelea paka. Paka anapiga hatua kuzunguka ndani ya kile kichumba. Wakati paka anaendelea kuzunguka, Kato akasikia sauti ya Mzee Gadi ikisema, jua linazama, hatuna dakika 7 kutoka sasa. Basi moyoni Kato akajiambia, sijawahi kupewa jukumu gumu kama hili, nawezaje kufanya tendo la ndoa na paka?
Alafu paka mwenyewe ndiyo huyu. Mwalimu Kato akajipa ujasiri, akamtisha yule paka kama anataka kumrukia. Paka akamrukia Mwalimu Kato kifuani. Mwalimu Kato akamkamata kwa mikono yake miwili. Paka akamkwangua Mwalimu Kato usoni kwa kutumia kucha. Kato akamuachia paka haraka. Kucha za paka zikaongeza hasira kwa Mwalimu Kato kwa mara ya pili. Kwa hasira, Kato akainama chini, akaokota kile kitambaa cheupe, akakishika kwa mkono wa kushoto, akamtishia paka kwa kumrushia. Paka akaruka hewani. Kato akamuwahi, akamrushia kitambaa usoni, kikamziba uso. Kato akamkamata kwa kumdaka kwa mikono yake miwili. Paka akawa analia huku anatapatapa kutaka kujitoa kwenye mikono ya Mwalimu Kato. Mwalimu Kato akambana vizuri kwa kutumia mikono yake. Akasikia sauti ya Chichi akilia huku akisema, naungua, nimeanza kuungua. Mzee Gadi akasema, jua tayari limeshazama. Kato akishindwa kufanya tendo ndani ya dakika moja utakuwa umeungua mwili mzima, na ndiyo itakuwa mwisho wa uhai wako. Kato akamminyia paka kwenye magoti yake, akambana kichwa kwa magoti, upande wa mkia ukawa juu. Akamshika mkia kwa mkono wake wa kulia, akauinua mkia juu, kisha akashika uume wake kwa mkono wake wa kushoto.
MwambaFix.